Guys, hamtaamini mambo ambayo Kikuyu elders wameambia Kanyari. Mnakumbuka kuna wakati niliwaambia Kanyari kuna kitu anajua. Hii mambo yote vile kunaenda, kuna kitu Kanyari anaficha. Sijui ni kuogopa. Palipo wazee hapaharibiki jambo. There is fire on the mountain, no. Hutaamini mambo ambayo aliambiwa na Chief Seer. Kumbe Kanyari wakati Betty Bayo aliaga dunia, after mazishi aliambiwa atafute wazee wa Kikuyu. May Betty's Bayo continue to rest in peace. Aliambiwa atafute wazee wa Kikuyu. Nani kama Kanyari? Ai. Eh? Akashindwa, mimi sasa Kanyari nitafute what, how? Okay. We sasa kimemramba. Na unajua wakati ukiambiwa utafute wazee usilenge. Unajua wazee wanaonanga mbali kuliko wewe unaona. Hata utaona pengine anaweza kuwa ni mfupi, wewe ni mrefu, si ndio? Lakini wacha nikuambie, elders, mzee anaonanga mbali mbali kuliko pale wewe unafikiria unaona. Sasa si aliambiwangwa awatafute, hakufanya bidii yoyote. Sasa anaambiwa Kanyari kimekuramba. Huku kwote taarifa zote ni Kanyari, Kanyari, Kanyari.
Mambo ni mwecheche guys.
Ameambiwa you put your house in order. Stop preaching for 3 months. Hebu tusikie anavyoambiwa na Chief Seer.
Prophet Kanyari, Pastor Kanyari, few months ago, wakati ulipoteza Betty Bayo, your former wife, nilikuambia utafute wazee wa Kikuyu, nikakwambia unitafute, haujachukua initiative yoyote. Sasa nimesikia unalalamika, nimekuangalia mara kadhaa. Bwana Kanyari, unaweza kuongea kwa kanisa, watu wapige nduru wakikusifu, watu warukaruke, wamama warukaruke, watu waanguke. But let me tell you, and listen to me, listen to me good. God is disappointed with you. Umekasirisha Mungu. Bwana Kanyari, watu wenye wameingia kwa magonjwa ya vitu kama stress, depression, wengine they end up being in Mathare. Your fence is removed. The fence of protection, the fence of your safety. Namaanisha nini? You are vulnerable. Anything can attack you. Na inaanzanga hivi. Your money will not protect you, Kanyari. Kanyari, hata mimi sikuoni ukiwa mwanasiasa. Kula hiyo kidogo unapatanga na utulie hapo. Sikuoni kwa hiyo area. I speak like the chief seer, nabii wa Mungu. Bwana Kanyari, put your house in order. Put your house in order. Tengeneza nyumba yako, tengeneza familia yako. Bwana Kanyari, wachana na mahubiri for 3 months and recruit somebody to preach on your behalf. What will it cost you? Ukikaa kama 3 months, utulie tu, ufikirie, go under the fig tree, think twice. Put your house in order.
Vitu tunavyoziona kwa social media sio mambo mazuri, and especially from your children. You are exposing yourself too much. Live a life of privacy. Inaonekana you are unable to control your wealth. Tumesikia mambo nyingi unasema. Live a private life. Bwana Kanyari, apostle, prophet, preacher, pastor, put your house in order. I'm advising you after listening. Nimesikiza watu, people like the CEC wa Nairobi, Bwana Mosiria. I would also follow suit to request you or to advise you to file court orders, two orders. Number one, fanya DNA ya watoto wako. I know the reason why I'm saying that, na sikutaka kuja kwa public. Number two, file and apply for an order to do some medical checkups of your daughter. Sitaki kuongea mambo nyingi, medical checkups. Hiyo ingine tutaongea tukionana na wewe Kanyari. I'm saying that because for the sake and on behalf of your church, people who might not even express themselves. Bwana Kanyari, ukiendelea hivyo, you will be looking for solutions when it is too late. Na maji ama maziwa ikimwagika hayazoleki tena bwana. Save your situation, save the environment, save your family when you have time. Otherwise, you might look for some of us. It will not be possible for you to find us.
Guys, mambo ikifika sasa hapa, mambo imechemuka kuchemuka. Eh? Unajua wakati wazee wameongea, lazima kuwe kuna jambo. There is fire on the mountain, oh. Eh? Ha. We Kanyari, afadhali tu ufuate vile unaambiwa na wazee. Tafuta wazee, mambo yako ikue sawa. Otherwise, hii mambo itakuwa tu ngumu. Unajua inafika mahali hata pesa sasa ikusaidii. Can you imagine Kanyari with the money he has? Na unaona tu, yani unaona tu ana, yani mambo tu inakuja tu, ati yako tu hapo nini shule hapo tu kwa staff room hapo, na watoto they knew he was there. Na wakakuja na wakachomoka na nani? Na huyu Tash. Mambo tu ingine tu, angalia tu vizuri tu, angalia. Hii mambo ni spiritual, hii mambo yote hapa. Hapa hii mambo hii inatembea hivi. Ni spiritual. Mtakuja tu kuniambia. Sasa tungoje tuone kama Mr. Kanyari atatii.